Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah.
Leo burudani kabisa.
Leo burudani na ni burudani kweli kweli. Burudani ya kwanza walikuwa wanakuja kuangalia kocha toka amechukuliwa na Yanga katika NBC Premier League ataonyesha mchezo gani? Maanake ule wa kule Namungo wanasema kama vile ilikuwa ni fluku tu. Sasa wakataka wamuone huyu Ramovic ni Ramovic wa aina gani. Alikuwa anatuambia yeye amekuja na pira linaitwa gusa achia twende kwao. Sasa hiyo mpira gusa achia twende kwao liko wapi? Lakini kwa kila mshabiki leo aliyekuja hapa uwanja wa Complex KMC ameburudika na moyo wake. Mi nasemaje? Kama sio makosa madogo madogo tu ya finishing, leo tulikuwa tunaondoka na goli 7 hapa. Inakuwa 7-2.
Gusa achia hivi imepatikana hapa.
Gusa achia imepatikana kweli kweli. Tunaona vinagongwa visigino vya nguvu na nini. Nafikiri uliona takriban kwenye dakika ya 76 hivi wakati tukiongoza goli 3-2, mpira ulikuja huku golini kwetu, alafu golikipa wetu Homen akawa anataka mambo ya kuupoza ule mpira. Bana, nilikuwa kule VIP, nilimuona Ramovic pale anataka kuruka aje amkamate kipa, anamwambia mambo gani unafanya hayo? Sisi sio watu wa kupoteza muda bwana, sisi ni watu wa kucheza dakika zote. Ndio maana unaona sasa hivi amekuja na formula moja. Mpira ukiisha, wachezaji wote wanaingia kwenye mazoezi muda huo huo.
Kwamba hiki tunachokiona hapa wachezaji wameanza wameanza purukushani tena.
Ndio kilivyo Hata juzi tulivyokuwa Lubumbashi. Yaani sisi mechi imeisha, tumefanyiwa fujo mabomu kwa sana na nini. Tulivyofika hoteli tu tukapewa ulinzi pale, akaondoka pamoja na wachezaji kwenda tena kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa maana ya kwamba kitu pekee tu ambacho Yanga tulikuwa tumelaki, ambayo watu walikuwa wajui mpaka wanaanza kutuambia Yanga wabovu, tumejiishia na nini, tulikuwa tumelaki fitness tu, na huu ulikuwa ni mpango maalum wa kutuzofisha. Fitness leo unaiona, japokuwa bado baadhi ya wachezaji hawajaperform vile vile, lakini unaona juzi ile wakati tuko Lubumbashi wachezaji kama kina Chama, Aziz Ki, Pacome wote walianzia sabu baada ya refa mwenyewe kwa chaguo lake, lakini leo tunaona wanaanza first 11 na umeona pira mfukuzano jinsi walivyo perform hapo. Hii nasemaje, hii ni mwanzo tu. Mimi nakwambiaje, hili uweze kuiona Yanga vizuri na kwamba sisi hatuna shaka hata katika makundi, japo wanatuzomea kwamba tuna pointi moja sawa. Kesho kutwa sisi tunacheza na Prison hapa. Njoo uangalie pira gusa achia twende kwao.
Dhidi ya Pira Gwaride.
Dhidi ya Pira Gwaride. Tarehe 25 sisi tuko na Dodoma Jiji, wale walima zabibu.
Walima zabibu.
Tarehe 29 baada ya hapo tarehe 3 tunakutana na TP Mazembe. Tunachukua pointi zetu 3, tunakuwa na 4. Labda nikuibie siri tu, sisi kuvuka kwenye hatua ya makundi tunahitaji kushinda mechi hizi Hii ya tatu tutaiacha tu.
mbili. Kwa nini ya tatu mechi mnaiacha, inakuwaje wakati mkishinda mechi mbili mnakuwa na pointi 7?
Sawa sawa. Kwani wa pili ana pointi ngapi sasa?
Pointi kama 4 hivi.
MC Alger ana pointi 4. Sio, nimeelewa? Anapinduka na nani na Al Hilal. Sawa. Kule hachomoki ukipiga huwa garagaza kwa sababu kafungwa nyumbani, anauliwa tena, anabaki na 4 pale pale. Sawa. Tuchukulie haja, tuchukulie kashinda. Tuchukulie kamfunga Al Ahly, anakuwa na ngapi?
Na
Na 7. Sawa. Sisi tunamfunga hapa TP Mazembe tuna 4. Alafu anakuja MC Alger ambaye alitufunga 2-2. Sisi tunamfunga 3 kwa sababu sisi kwetu alikisaswa hako. Wanatujua hata mzee Saidi Bolos Dado alitupiga goli 3 kwao, sisi tukaja tukawapa 4. Na huyu ametupiga goli 2 kwao, sisi tunakuja tunampa 3. Tunakuwa na pointi ngapi?
Al Hilal kisasi kitalipwa kwa Al Hilal.
Subiri kwanza, achana na Al Hilal. Nasemea nasemea kwanza huyu Al Ahly.
Mimi nauliza Al Hilal
Mimi nilikuwa nakupa kwanza formation jinsi tunavyofuzu. Nimekwambia tunahitaji pointi 2.
Umesema al-kisasu al-haq.
Naam.
Na kisasi ni haki.
Ni haki. Hakuna atakayepona.
Kwenye kisasi kila mtu atalipiwa.
Atalipiwa. Yaani Al Hilal mwenyewe tutamfunga, lakini huko tutamfunga wakati tumesha qualify. Sisi tuna qualify kwa pointi 7 sawa na MC Alger, lakini sisi tunakuwa juu yake kwa idadi ya magoli kwa sababu head to head sisi tutakuwa tumemzidi. Tayari tuko pale.
Dube Mpumelelo anapiga hat-trick.
Bwana, nilikuwa naye kule, ngoja kuonyesha.
Baba anataka kutoa Au toa nini?
Basi risiti. Na kuonyesha tu jinsi alivyonifurahisha. Ilibidi si unajua tena wanawajua viongozi wao.
Ameombewa, ameanza kufunga. Kumbe alifunga. Bwana, hiyo picha unayoiona hapo ni mzee wa Maokoto akiwa na Prince Dube.
Mpumelelo Dube na mpira wake.
Hiyo ni today. Yaani leo muda mchache kutoka sasa.
Kaweka hat-trick, kaweka hat-trick. Tuambie sasa.
Prince Dube, yale maombi yamekamilika?
Mimi nasemaje? Kwa Prince Dube huyu, sawa? Bado hajafikia ile stage tunayotaka. Kuna mchezaji walikuwa wanamsifia sifia sana huko, wakati ukiangalia anaongoza kwa magoli ya penalty na nini.
Nani huyo?
Sio anamsifia sijui Mteba, sijui Ateba.
Ateba.
Lionel Christian Ateba.
Huyo huyo Lionel Christian Ateba. Kwa magoli ya penalty alafu anakuwa anamsifia. Sasa sisi tu kwanza ujue hii leo hii hapa hii aliyochukua Dube ndio ya kwanza toka Premier League imeanzishwa ya mwaka huu. Hat-trick ya kwanza anayechukua
Kuna hat-trick ya mwalimu.
Na?
Kuna hat-trick ya mwalimu.
Ni kweli Isike?
Hiyo mimi sijui.
Hiyo hata mimi sina kumbukumbu.
Haipo hiyo.
Isike hapana, mimi sina kumbukumbu nayo. Eti kuna hat-trick ya mwalimu?
Hakuna, ndio ya kwanza.
Hat-trick ya kwanza ndio Ya Prince Mpumelelo Dube.
Hat-trick ya kwanza ya ligi kuu.
Baada ya kuombewa.
Sawa. Unaweza ukasema maombi, lakini kwa mimi ukija kwa upande wangu nakwambia ni kazi kubwa ya kocha, amesharudisha wachezaji katika fitness level na kuelewana. Ndio maana nasema kesho kutu hapo utashuhudia maajabu tena.
Bana MZEE wa maokoto.
Sajabu akatupia goli 4 hapa, akawa na 7 sasa hivi akaanza kuongoza nani?
4 mechi inayofuata.
Kwa nini kuna kubishana? Kitu gani kisichowezekana?
Bana MZEE wa maokoto. Mlikuwa mnalilia Shomari acheze, Kibwana acheze, Shomari acheze, Kibwana acheze. Wewe MZEE wa maokoto, Kibwana amecheza leo, amezima upande ule. Goli la tatu la Prince Mpumelelo Dube, cross imetoka kwake. Amewaridhisha, amekata kiu yenu.
Tena kwa upande wangu nakwambiaje, man of the match alitakiwa awe Kibwana Shomari. Haki ya Mungu sikufichi, yani kwa upande wangu nilikuwa naona kabisa man of the match anakuwa Kibwana Shomari. Achilia mbali hiyo cross ya nani, ya cross ya goli hiyo. Kuna mnduki moja alipiga pale, ndio mambo tulikuwa tunataka yale.
Bana sio shuti, ni nduki.
Ni nduki. Kipa akaicheza ile ikatoka ikawa kona. Yale ndio mambo tulikuwa tunayataka. Tofauti na ndugu yetu Kibabage alikuwa akifika pale mambo yanakuwa mengi sana. Tunaona amepewa nafasi, ameitumia vizuri vizuri kweli kweli. Naweza nikakwambia angalia replacement yake ya Shadrack Boka na yeye ukiuliza nani zaidi leo, ukiachilia mbali kama Mpumelelo Dube asingechukua hii hat-trick, basi man of the match alikuwa ni Kibwana Shomari.
Bana tunaweza kusema sasa Shadrack Boka Isaka tutaanza kumfikiria kukaa nje
kama ataendelea na injuries zake, lakini kama akiwa kwenye hali yake ile mashine
Kibwana anarudi nje. Bana mechi inayofuata dhidi ya Tanzania Prison wajela jela wanakoma kumwa nyawa.
Pira gwaride.
Pira gwaride.
Watakutana na Gusa achia shambulia kwao. Hapa hapa. Huu uwanja sio walikuwa wanasema ni wa kwao huu. Na kuibia siri tu.
Niambie.
Mpaka kufika tarehe 29 wakati tukirudi hapa, sawa? Utasikia wanaomba kuhama uwanja huu.
Isike zima kwanza tuzungumze. Zimeni kwanza tuzungumze. Utasikia?
Utasikia wanaomba kuhama uwanja huu, hawachelewi. Si tuko hapa.
Ina maana wanawakimbia tena si.
Wewe tuhubiri utasikia ndugu yangu.
Nyinyi si mmekuja ndio mechi ya kwanza leo.
Mwaka jana silikuwa hivyo hivyo, akakimbia mara Morogoro, mara Chamazi, mara wapi. Mimi nakwambiaje? Si walikuwa wanasema huu ni uwanja wao? Si walikuwa wanasema ni uwanja wao, si tumekuja hapa.
Na wana mchezaji wao mmoja wamemchukua hapa.
Tumecheza tu mechi ya kwanza, sawa? Leo hii umenielewa? Tarehe 22 tunacheza na Prison hapa. Tarehe 25 ni Christmas, tutakuwa Dodoma na wala walima zabibu kule. Tarehe 29 tukija kucheza hapa. Njoo nidai mimi milioni 1 kama usikie hapa wale jamaa zetu wanaomba kuhama uwanja.
Bana Isike hii tumesevu. Milioni 1 anakuja kuichukua hapa tarehe 29. Nishakula zangu Christmas nimeshiba. Bana tuseme asante.